Nilikuwa nimegusia kwenye masuala ya tuma namba hii. Takwimu ambayo ilitolewa ilionyesha kwamba Sumbawanga kwa utapeli kwa Tanzania ndo wanaongoza, inafuata Morogoro na nini.
Ndo chuo. Yaani ndo chuo.
Sasa leo hii kutoka pale Dar es Salaam, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu wakazi 11 wa Ifakara Morogoro kifungo cha miaka 3 jela au kila mmoja kuweza kulipa faini ya shilingi milioni 6 baada ya kupatikana na hatia ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kutoa taarifa za uongo mtandaoni. Sawa eh? Washtakiwa hao mmoja amewataja majina. Mmoja anaitwa Frederick Kanepela, mwingine anaitwa Julius Mabula, Ameli Luiso, Tarik, mwingine anaitwa Sharifu, mwingine anaitwa Franki, mwingine anaitwa Samson, mwingine anaitwa Michael, mwingine anaitwa Musa, mwingine anaitwa Helman na mwingine anaitwa Kevin. Sasa hukumu hiyo ambayo imetolewa tarehe 26 mwaka huu mahakamani hapo na hakimu mkazi mwandamizi anaitwa Anna Maguta, baada ya washtakiwa hao kusomewa na kukiri mashtaka ambayo yanawakabili, ambapo hakimu mkazi mwandamizi Maguta yeye akasema kwamba hukumu hiyo imetolewa kwa washtakiwa 11 kati ya washtakiwa 23 wanaokabiliwa na kesi hiyo ambayo ni ya namba 11 walioomba kuingia makubaliano ya kumaliza kesi kwa kukiri makosa yao, yani ile wanataka kubageni, pre-bargain, ambapo wanakaa unaandika barua unakiri kosa ili uweze
Na kile kosa alafu baada hapo si hukumiwi kwamba na kufungwa, bali tunakaa tuameze basi utalipa faini kiasi gani.
Okay.
Unaona bwana, kama ushawishi fulani tusijazane gerezani bwana, kubali yaishe.
Okay. Okay. Yeah.
Ukija huku lakini unakutana na faini kiasi fulani, baada ya kushatoa ile faini serikali imeshapata chao, basi wewe nenda kwako.
Okay. Yes, yes. Washtakiwa hao walisomewa mashtaka hayo na jopo la mawakili wa serikali ambao mmoja wapo alikuwepo Neema Moshi, alikuwepo Roida Mwakamele, alikuwepo Titus Aaron, Cuthbert Mbilingi na Winiwa Kasala, ambapo walidaiwa kutoa taarifa za uongo mtandaoni na kufanikiwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Walituma meseji kwa wananchi mbalimbali, meseji ambayo inatumika, tumie namba hii, nitumie hiyo hela kwenye namba hii, pamoja na kupiga simu wakidai wao ni wafanyakazi wa makampuni ya simu, kuweza kuwatapeli pesa.
Ile jambo lipo, lakini sasa hivi imegundulika teknolojia nyingine kwa wataalamu wetu wachache.
Okay.
Achana na hao ambao kidogo hao sio wataalamu wa masuala ya IT, basi kuna wataalamu wengine ambao wako wataalamu wamesomea masuala ya IT. Unaona hao pia na wao wapo ambao wao wana uwezo nambari yako ya simu nikaichukua nabii nikafanya ujanja ikaonekana ile nambari yako ya simu wewe labda ilikopa pesa katika benki fulani na ile nambari yako ya simu imepata pesa.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Sasa inaunganisha mimi na wewe tunafahamiana, ionekane mimi nakuomba hela, alafu wewe basi tuma hata kiasi fulani afu nikupatie hela yako.
Tena.
Yani kuna yani elimu inavyozidi kwenda, maendeleo yanavyozidi kuja, tukubaliane na mabadiliko ambayo mema na mabaya nayo pia yanakuja.
Okay.
Kwa si kama hawa jamaa wanasema tuma kwenye namba hii labda wameanza au wameanzisha hao ni Watanzania, hapana. Wao pia waliiga toka nje ya nchi kwa wageni ambao walikuja hapa Tanzania wakatufanyizia hiyo michezo, wakapata mwenyeji mmoja Mtanzania au kundi fulani la wenyeji wa Tanzania wakawafundisha. Miaka ya nyuma tulikuwa hatuna simu, simu za mikononi, lakini ujanja huo haukuwepo.
Okay. Yes.
Baada ya kuingia simu za mikononi, wakaja watu wa mataifa ndani ya bara la Afrika, wapo wajanja, wakatufundisha na sisi tukaanza kufanya nini?
Okay.
Kufanya kazi. Unaona bwana.
Yes.
Pamoja na hayo tena kuna vijana ambao wamesoma mpaka vyuo vikuu, wataalamu wa masuala ya mitandao. Hao ndo wanatengeneza sana fedha wakiwa serikalini au kwenye mashirika fulani fulani. Wanaiba sana kwa kutumia elimu yao. Sema hao hatujawapa jina. Tunawatafutia jina na wao. Kwa sababu hao kwenye tuma namba hii tayari ishaonekana inaitwa tuma namba hii. Hasa na hao ambao wataalamu wa IT ambao wadokozi wachache, lakini nao pia tutawatafutia jina. Unakuta kwamba akaunti fulani ya serikali au akaunti fulani ya shirika fulani, mbona inaonekana kuna pesa kama kuna uvujaji wa pesa kwenye mabenki humu.
Okay.
Wapo watu wanaenda pale, anakaa tu anaangalia pale kwa zile ATM zile inachezeshaje.
Okay.
Basi akikaa naye ndani ya masaa fulani anajua jinsi ya kuchezesha, unakuta naye amevuta hela. Wapo.
Okay.
Sasa wale hatujawapatia jina na wao.
Kupitia hili tupongeze teknolojia ambayo tuko nayo sasa hivi, kwa sababu umegusia kwenye masuala ya wakati ule teknolojia haikuwepo na sasa hivi teknolojia ipo. Kwa hiyo ndo tukubali kwamba ukuaji wa teknolojia ndo unasababisha na unachangia haya mambo yote kutokea.
Mabadiliko yote yanayokwenda na sambamba lazima yawe na, yaani kuna hasi na chanya, hivyo uvikwepi.
Hata mkiwa mnawekewa barabara yenye kiwango cha lami, tumetoka kwenye vumbi, uvukaji wetu tunajijua, tutagongwa sana na magari na barabara na nini.
Okay.
Baadaye tukishazoea kugongwa gongwa, tutajua kumbe uvukaji wake lazima niangalie kulia na kushoto.
Sawa. Anaitwa Brother Man, mimi ni mkurugenzi wa Mito na Baraka Nabii Isaya.
Vos FM.